Kwanza nichukue fursa hii kukushukuruni na kukupongezeni kwa kazi kubwa na nzuri iliyofanyika mpaka hatimaye tukamaliza uchaguzi wetu na tukatangaza matokeo. Kwa hivyo nimeona nipate fursa ya kuonana na nyinyi kwa ajili ya kutoa shukrani zangu. Asanteni sana kwa kazi nzuri mlioifanya pamoja na changamoto zake zilizokuwepo.
Shukurani hizo na pongezi amezitoa Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na uongozi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, wakiwemo makamishna wa tume hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wake Jaji Mkuu mstaafu Hamid Mahmud Hamid pamoja na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Thabiti Darusi Faina. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza kuwa tume hiyo imetekeleza vyema kazi zake, hivyo kuna kila sababu ya kuishukuru na kuipongeza kwa mafanikio hayo makubwa. Nao viongozi wa tume hiyo ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC wamempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa uungwana wake mkubwa alioufanya wa kuwaita na kuwapongeza sambamba na kuwashukuru.
Kuona umuhimu huu wa kutuita, huu ni ungwana. Tukupongeze wewe kwanza kwa kuchaguliwa. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hii kazi tukaifikisha salama.
Kazi tuliyopewa na taifa tumejitahidi kuifanya kwa nguvu zetu na kwa moyo wetu wote.
Mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi akatoa pongezi zake maalum kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Nichukue nafasi hii kukupongeza kwa ushindi wa kishindo uliopata. Inatokana na sera zako na kukubalika kwako.
Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee akatoa pongezi kwa viongozi wote wa tume hiyo ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC na kueleza kwamba mashirikiano yaliyoonyesha ndiyo yalikuwa chachu ya mafanikio yaliyopatikana. Wakati huo huo, Rais Dr. Hussein Mwinyi amekutana na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Zanzibar na kuvipongeza vikosi vyote vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi chote kabla, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Ni kutoa pongezi tu kwenu kwa kazi nzuri ambayo imefanyika katika kipindi hiki cha uchaguzi mpaka baada ya uchaguzi. Nimesema nisichukue muda mwingi kabla ya kukutana nanyi ili kwa dhati nifikishe salamu zangu za shukrani na pongezi kwa majeshi yetu na vikosi vyetu kwa kazi nzuri sana iliyofanyika mpaka sasa. Matarajio yangu ni transformation. Tubadilishe kabisa utendaji wa vikosi vyetu hivi. Lakini hayo kama nilivyosema tutakuja tuzungumze moja baada ya mwingine, tupate maoni yenu vile vile, lakini lengo ni kujenga.
Nao uongozi wa kamati hiyo kwa upande wao wakatoa pongezi kwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Niaba ya wakuu wa vyombo wenzangu, tumefarijika sana na wito huu. Kwanza kule kutuita tu katika siku za mwanzo kama hizi, tumesikia faraja kubwa sana. Hii imeonyesha ni kwa kiasi gani umetuthamini na ni kwa kiasi gani unajali mchango unaotolewa na vikosi vyako.